Asanteni sana kwa michango yenu. Nina maswali mawili. Ya kwanza ni kwa mwenyekiti. Umeongelea swala la ufadhili na mikopo na limeathiri uwezo. Jina najulikana DJ Spa, natokea SNS. So swala la ufadhili na swali kwako, cha kwanza, kwa nini tunategemea mikopo na ufadhili? Hilo la kwanza. La pili, ningependa kujua hiyo mikopo na ufadhili inakuja na terms and conditions gani? Kwa sababu at the end of the day lazima wanapotupa kuna terms and conditions ambazo wanatupa. Tungependa kujua. Na je, umesema kwamba kuna especially katika mwaka ulioisha hatukupata ufadhili ambao hizo fedha tulitakiwa tuzipate kutoka kwa wafadhili. Je, ni kutokana na hizo terms and conditions? Ni kwamba hatukuplay our part katika hizo terms and condition na ndio zimepelekea kutokupewa hiyo mikopo na ufadhili? Hilo ni swali kwako, na swali kwa mchangiaji wa pili ambayo uligusia swala la rare earth minerals, na currently duniani nchi ambayo ina almost monopoly ya rare earth minerals ni China, na ni kwa sababu uwekezaji wao muda mrefu. Actually in reality tunaziita rare earth minerals, lakini sio rare kwa sababu zinapatikana sehemu nyingi, isipokuwa process yake ya kuweza kuzi extract is very complex, na nchi ambayo imemaster hiyo ni China. Kwa hiyo uwezo wetu katika hiyo kwenye kuextract hizo rare earth minerals ukoje? Alafu umeongelea umuhimu wa investment, which is very true, lakini kwenye swala hilo nahitaji kujua kwamba watu wamekuwa wanalalamika kwa muda mrefu kuhusu hii mikataba pamoja na investors. Je, unadhani shida ni investors ambao wanakuja kuinvest au ni aina ya mikataba ambayo tunaingia nao investors, especially terms and condition? Na dada ametoka kuongelea hapa, kuna baadhi especially kwa watu ambao walifuatilia juzi, kulikuwa kuna makubaliano ya madini ya uchimbaji wa madini kati ya Ukraine na Marekani, na katika clause ambazo zipo na hizi huwa zipo hata kwetu, ni kwamba mnakubaliana kwamba iwapo mtabadilisha sheria zenu, mabadiliko yoyote ya sheria zenu hazitoathiri huo mkataba ambao mmeingia. Kwa hiyo nyinyi mnaweza mkabadilisha sheria zenu, lakini katika ule mkataba ambao mliingia nyinyi hautoathirika kwa njia yoyote. Kwa hiyo ni moja ya njia ambazo kunakuwa kuna unyonyaji, lakini vile vile waga kuna terms unakuta kwamba iwapo kutakuwa kuna sintofahamu au hakutokuwa na maelewano katika investor na hiyo nchi, sheria itakayotumika kusolve hayo matatizo au hiyo inakuwa ni sheria ya nchi ambayo ni investor. Kwa hiyo ndo maana tunahitaji sana transparency ya kuweza kuona hivi vitu. So unadhani tatizo ni investors au unadhani tatizo ni aina ya investment ambayo inakuwepo, including sisi? Ndo maana unakuta asilimia kubwa watu wanalalamika, wanasema tunanyonywa. Je, sisi tunapata asilimia ngapi? Kwa sababu kuna baadhi ya taarifa zinaonyesha we are getting 4% kwa nani ambazo zinakuwa zimeshachakatwa and 6% kwa ambazo haziko refined. So swali langu ni kwamba je, shida ni investors au ni aina ya mikataba ambazo tunaingia kwa na investors? Asanteni sana kwa mchango wenu.
Asante.
Alafu kuna ndugu yangu nani ameitwa Mara, DG Mara, anasema kwa nini tunategemea mikopo na ufadhili? Ni kwa nini hatukupata hiyo mikopo na ufadhili katika bajeti hiyo ya 24/25? Labda nirudi kwenye pointi niliyoizungumza kwamba sisi kama kamati, serikali inaleta bajeti ili bunge liweze kuipitisha, na sisi tunaangalia vyanzo vya mapato. Katika vyanzo hivyo vya mapato, mikopo na ufadhili ni sehemu ya vyanzo. Vikiletwa, sisi tunahoji tu kwamba chanzo hiki ambacho ni mkopo mnatarajia kukifanyia nini? Hiki kikifanikiwa tutafanya labda hiyo high resolution airborne geophysical survey, tutafanya hivi, tutanunua ndege, tutafanya hivi. Kwa hiyo tukishapata taarifa za kwamba chanzo hiki kitasaidia kupata fedha kwa ajili ya kazi hii au kitachangia bajeti kwa asilimia hiyo, basi sisi tunairuhusu serikali kwenda kuendelea na mazungumzo ya kukamilisha upatikanaji au kuendeleza mazungumzo walioyaanza hapo mwanzo, kwa sababu serikali ndio inayotuletea. Kwa Kwa hiyo tulichojifunza na ndio nilichokizungumza ni kwamba hii mikopo na ufadhili ikiwekwa kwenye bajeti, mafanikio yake yamekuwa ni asilimia chache. Yaani kwa sasa pesa zetu za walipa kodi wa Tanzania ni za uhakika zaidi katika bajeti. Yaani ni maana yangu ninachoweza kukisema ni kwamba tuliitaka serikali ielekeze zaidi utekelezaji wa miradi mikubwa ya maendeleo kwenye sekta ya madini kwenye pesa za walipa kodi wa Tanzania na kupunguza utegemezi wa mikopo na ufadhili. Kwa hiyo ipo iliyopatikana na ilipatikana kwa asilimia chache. Kuna sehemu unakuta wamepata asilimia 20 kati ya asilimia 100 ya kile walichotarajia kupata. Sasa ndio maana tumeielekeza serikali kwamba miradi mikubwa na ambayo tunataka iinue sekta ya madini ni vizuri pesa zake zielekezwe katika pesa za walipa kodi za Watanzania, kwa sababu hizo ni za uhakika zaidi. Na masharti au sababu zilizofanya tusipate zinaweza zikawa ni tofauti tofauti kutegemea na maeneo, lakini sehemu nyingine wanakuambia mazungumzo bado hayajakamilika, labda wakopeshaji wametaka hiki kikamilishwe, hiki kikamilishwe ndio waweze. Kwa hiyo ni mambo mengi, huwezi kusema ni jambo moja, lakini ni mambo mengi. Lakini kimsingi sisi kama wawakilishi wa wananchi, kama bunge, kama kamati, tumefika mahala kusema hapana, miradi mikubwa ya maendeleo tunayoitarajia kuinua sekta, basi pesa zake zijielekeze kwenye pesa za walipa kodi wa Tanzania, kwa sababu hizo ni za uhakika zaidi.
Niongelee, wengi wameongelea kuhusiana na sheria, na ndio tunarudi huko kwamba tunaonewa, labda tunafanyaje, sheria zinakuwaje. Mimi sio mwanasheria. Machache ambayo ninajifunza ni sawa na nyinyi mnavyojifunza, lakini mjadala kwa mfano tulipokuwa na mjadala wa bandari, mlisikia wataalamu wakieleza sheria za kimataifa zikoje na nini na nini, zimechambuliwa sana. Mimi pia nimejifunza kwamba mikataba tunayoridhia kama nchi ya kimataifa ni sehemu ya sheria za nchi yetu. Kwa hiyo lazima tuanzie hapo kwamba nashukuru mmoja ameongea kwamba sheria tunazozitunga zioanishwe na mikataba ya kimataifa, na tuelewe kwamba hizi taratibu za kulinda mitaji ya kiuwekezaji ni za kimataifa, sio taratibu zimewekwa kwa ajili ya Tanzania peke yake, zina apply dunia nzima kwa wale nchi zile ambazo zimeridhia mikataba hiyo au makubaliano hayo. Kwa hiyo ni mojawapo ya kipimo kwamba huyu mtu kwa mfano tunazungumzia mradi kama wa Kabanga ambao unaenda kwenye billions of dollars. Huyu mtu ambaye huyu mwekezaji ambaye anaenda kwenye masoko ya mitaji duniani kutafuta bilioni 1 au 2 za dola kuwekeza Tanzania, lazima pia na yeye alindwe. Lazima ajue kwamba anakuja kuweka hela yake Tanzania, lakini kesho serikali ya Tanzania haitapitisha sheria iseme bwana, tuna nationalize nani hii, tunafanya hivi, na ikifanya hivyo kutakuwepo na consequences. Kwa hiyo sasa lazima tuangalie sheria tunazozitunga, tuzioanishe pamoja na mikataba ya kimataifa iliyopo ambayo nchi yetu imeridhia, kwa sababu kama kuna jambo ambalo hatutalifuata vizuri, kutakuwepo na consequences. Asubuhi leo nilikuwa nasoma article moja ya Barrick Mali, wanavyoendelea na wao hawaendelei vizuri, lakini unakuta wana invoke sasa hizo sheria za kimataifa. Kwa hiyo tunazidi kujifunza na kati ya mambo ya kujifunza ni kwamba hiyo mikataba tuliyoingia inatubana kama tunavyobanwa na sheria zilizotungwa hapa kwetu, na wanasheria wanaweza kunisahihisha endapo
Mwana Fuse, kama hutaki kupata shida kupata updates zote za Fuse kutoka kwa DJ Sma, iwe ni Fuse Ndinga, Fuse Tech, Fuse Military, X-Files, Fuse Afya, Fuse Adventure, kuna WhatsApp channel ambayo haina story, haina mambo mengi, link zinakuwa zinatupwa pale. Kwa hiyo ukiscan hii hapa It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Smart 255, YouTube channel DJ SMA 255, Threads DJ Smart 255, Snapchat DJ Smart 255, TikTok DJ Smart 255. Account name yapo, lakini vile vile unaweza ukatoa simu yako ukascan hiyo ikakupeleka moja kwa moja huko. Ninakuwa na posti vitu ambavyo ni fun clip kwa ufupi, ambazo mada ambazo unazitoa, mambo yangu ya mapishi na pochopocho za hapa na pale. TikTok DJ Smart 255.
DJ Sma.
Easy.